Kwanza nataka niwatangazie Wanatanga wenzangu na mnisaidie kufikisha ujumbe huo kwa Wanatanga wenzangu kwamba kesho tunapokea Mwenge wa Uhuru kutoka Tanzania visiwani. Na mkoa wa Tanga kwa bahati ndio umekuwa mkoa wa kwanza katika mikoa 26 ya Tanzania bara kupokea mwenge. Na utaanza kukimbizwa kwetu kwa muda wa siku 8 kuanzia kesho tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2021 hadi tutakapo wakabidhi wenzetu wa Kilimanjaro asubuhi ya tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2021. Mwenge wa Uhuru huu utakimbizwa jumla ya kilomita 1187 katika mkoa wetu wa Tanga kwa kujumuisha wilaya zote 8. Naanza kwanza Tanga kesho, tunakwenda Pangani siku ya pili. Kwanza labda niseme wote mnajua tayari kwamba Mwenge wa Uhuru mwaka huu unakimbizwa kwenye utaratibu wa kila wilaya siku moja. Miaka yote unakimbizwa kila halmashauri siku moja. Sasa mwaka huu ni kila wilaya. Kumechelewa kuanza na tunaweka target ya kumaliza pale pale tarehe 14 mwezi wa 10. Umeanzia Makunduchi unamalizikia Chato. Lakini kipimo chake ni bado kile kile, utapimwa kwa maana ya wilaya ya kwanza, mkoa wa kwanza, kanda ya kwanza. Na kwa hiyo kwetu sisi unaingia kesho tarehe 28, utaanzia Tanga, utakwenda Pangani, kutoka Pangani unaenda Muheza, kutoka Muheza unaingia Mkinga, unakata kule juu unaingia Lushoto, utavuka pale katikati utaingia Handeni, utaingia Kilindi, Kilindi utaruka tena utarudi Korogwe na utatoka kule. Utatokea kule tuwakabidhi wenzetu wa Same. Kwa hiyo naamini kwamba miradi tuliyochagua ni miradi ambayo inakwenda kuonesha kwamba huduma za msingi, afya, elimu, maji, barabara, sisi katika mkoa wa Tanga tunakusudia kuwafikishia wananchi kwa kiwango kikubwa cha juu zaidi, na mwenge unaenda kumulika humo na kubaini kwamba kwa upande wa mkoa wa Tanga tumeyafanya kwa ufanisi mkubwa. Shughuli inaanza kesho saa 1 asubuhi. Naomba muwe mmewasili pale ifikapo saa 1:30 asubuhi. Mwenge utafika saa 2 asubuhi kutoka Pemba, kutoka mkoa wa Kaskazini Pemba. Kwa hiyo shughuli za kawaida zile za mwenge zinaanza. Tunapokea taarifa mbio za mwenge, itasomwa pale na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba ambaye ndo anatuletea mwali yule. Tunawapokea wakimbiza mwenge na sisi tunasoma taarifa yetu ya mkoa, alafu tunawakabidhi wakimbiza mwenge wale wa kitaifa kwa mkuu wa wilaya ya Tanga. Na Mwenge wa Uhuru kwenye saa 2 kasorobo saa 3 tutaondoka pale kuelekea sasa kuanza kazi zake kwenye mkoa, kwenye wilaya ya Tanga. Obviously shughuli itakuwa fupi na ya haraka haraka kwa sababu kwa kuwa mwenge wenyewe sasa una muda mchache kila wilaya, sio kila halmashauri. Miradi mingine ni mingi, miradi yenyewe ni mingi ya kuona, na tunataka watu wawai kufika humo kwenye miradi hiyo mbalimbali. Kwa hiyo nakuombeni ndugu zanguni, shughuli ni watu na watu ni nyinyi. Kwanza mtufikishie salamu hizo kwa Wanatanga wenzangu kwamba nawaomba kila mwenge unapokwenda tushiriki kwa kiasi kikubwa, ili iwe ni ishara, iwe ni salamu pia tunapeleka ya kutambua mafanikio makubwa ambayo yanafikiwa na jitihada za serikali, lakini na chama, lakini na sisi wenyewe kama wananchi kwa ile miradi ambayo tunachangia.